Ejama da, hii mpaka Paula inamshangaza kidogo, amaikuwa na matumizi ya pesa yale yaliyozidi na yakawashangaza watu, lakini hili kutokea kwa bi mkubwa mamake kipenzi Kajala limemwacha mdomo wazi. Anajiuliza imekuwaje kwaje mama bwana bwana. Nikujuze tu kwamba mtazamaji, moja kati ya jambo ambalo limekuwa likiendelea kwa upande wa Kajala Masanja since ameachana na Harmonize mpaka saa hii hapa ni hatari na nusu linapokuja suala zima la kuenjoy. Nafikiri umeona kupitia kwenye mitandao ya kijamii huko, ukikutana na baadhi ya posti watu na nini wanajaribu kuzungumza pia kwamba da, oya hatujaondoka kinyonge. Na unakumbuka pia moja kati ya jambo kubwa ambalo alilifanya Masanja Kajala ni mara baada ya kuachana na mtoto Kimakonde, akafunga zake safari akaenda South Africa kuenjoy kwa ajili ya kuweka akili fresh na nini na nini, unajua zile. Ile ilikuwa moja kati ya jambo ambalo liliwashangaza pia wadau kwamba da, kweli mama hajaondoka mtupu, kwa sababu watu wengi pia walikuwa wanazusha kwamba inawezekana pia Kajala bwana akawa ameondoka hivi hivi na nini, lakini tuliona kama amejishindia baadhi ya vitu ikiwemo gari na vitu vingine kibao. Sasa hii hapa leo ndio story kubwa pia kupitia kwenye mitandao zetu za kijamii. And by the way, ni kujuze tu kwamba ama nikutoe wasiwasi, utaisikiliza uzuri zaidi kupitia hapa hapo Hot Chamber. Sasa hivi bwana, ukiingia chooni, yani toilet kwa Kajala, unakutana na TV moja hivi kama inchi 75, hatari sana. Sasa sijajua wanangu, Nyinyi mnafanyaga nini chooni mpaka mnaangalia TV huko? Ni sawa bana. Sema inategemea na choo chenyewe bana, au vipi? Inategemea na hiyo toilet ambayo umewekewa huo mzigo. Yaani kuna toilet bana, hata ukiwekewa inchi 500 huko umotoi bana, utoboi. Sio kesi. Basi kupitia kwenye peji ya Paula leo ameishare na sisi hiyo video clip ya Kajala Masanja akishangaa ama akishangazwa na kitu ambacho amekifanya mama yake mzazi kwa sehemu ya chooni, ambapo Kajala amefanya decoration ya kwenda tu ya maana chooni bana. Nikukumbushe tu pia mtazamaji, moja kati ya sehemu zenye starehe nzuri basi ni pamoja na toilet. Ise, toilet ni sehemu moja ya kustarehe fresh, yani ni sehemu moja nzuri kupunguzia mawazo na nini. Nafikiri bafuni huku lakini huko ndo kila kitu ambacho hufanyika bana. So Paula ameshangazwa na hiki ambacho amekifanya mama yake Kajala Masanja, akijiuliza pia, lakini kuna maneno ambayo ameandika kupitia Instagram hapa, inabidi nipite nayo kwa niaba pia wa Tanzania au vipi? Bana, Paula ameandika da, na hii ni mara baada ya kuposti hii video ambayo ameshare na sisi, anasema da, ila mamangu ana mbwembwe nyie. Sasa TV chooni ya nini? Hiyo TV ambayo Paula ameshare na sisi aisee, da, mara chache sana mimi nazikutaga kwenye mageto ya washikaji zangu, mara chache sana yani. Bana, TV fulani hivi kali. Unajua pia inategemea na mapenzi ya kitu ambacho unapenda kushinda nacho. Kajala bana anatakata akienda zake chooni, kama anaangalia taarifa ya habari, basi akihamia chooni anaendelea kuangalia kama kawaida. Alafu hizi ndo zile toi ukiingia saa 2 kutoka mpaka saa 6 fulani hivi baadaye baadaye huko unaangalia zako pindi pale, unaweza ukaweka movie yako, ikiisha unatoka, lakini pale pale pia unaendelea kufanya vitu vyako vya kiutu uzima zaidi. Bana, hebu tuheshimishe. Kuna time pia nilikuwa nasikia kauli moja hivi kutoka serikalini, wakifanya kampeni ya nyumba ni choo bana, so jenga ujengavyo, lakini cha muhimu kwanza hakikisha unatupa ile toilet ya uhakika. Na hii ndio moja kati ya jambo ambalo Kajala Masanja pia ameamua kulifanya. Ametupigia hiyo hapo 75 inchi. Hii inapatikana toilet kwa Kajala Masanja. Ukienda kwa Kajala bwana, sasa hivi cha kwanza inabidi uombe kuingia toi, alafu ujionee ile 75 inakaaje kaaje. Asa kuna jamaa anasema da, oya Makonde kafujwa mpaka kafujwa tena siku hizi mpaka 75 inchi tunaweka zetu chooni. Bana, unafahamu bei ya hii TV ambayo Kajala kaiweka chooni? Sema kwa maisha ya watu kama kina Kajala bwana, si tushazoea. Wanaga shida kabisa, milioni milioni hizi, yani kitoto tu, unajua zile. Kuna jamaa anasema mnatuwekea TV inchi 75 chooni.
Mnatumia pesa starehe nyingi, siku mkiuma mnataka michango ya kwenda India. Oya, nimekuona mwanangu, shout out kibao pia zikufikie popote ambapo kama utakuwa unaitazama sasa hivi Hot Chamber, mimi nimekuwakilisha kwa kile ambacho umekiandika. Mtazamaji, una nafasi ya kuniandikia chochote sasa hivi kutokea popote pia ambapo unalitizama na kulitazama ili hapa chama la wana linaitwa Hot Chamber. Hapa ni Christmas mood na sisi tunaendelea kuenjoy pia Ukristoni huko mambo ni moto. Oi, endelea kuitazama Hot Chamber. Mimi nafikiri time yangu inaniruhusu kusign out mida hii hapa. Endelea kuenjoy na toilet yetu na mengine yanakuja baadaye.